Yes, hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Naam, kama ulikuwa unapita pita na ukakutana nasi, basi sisi ndio wale Kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Lakini wacha nikuibie siri ya kwamba hapa Kamera ya Mwandishi bwana, tunakwenda kukumulikia taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kamera yetu tumeitega vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba tunanasa taarifa zote mahala popote pale. Lengo letu ni kukufikishia wewe na kuweza kufahamu kiundani zaidi katika ulimwengu wa masuala mazima ya kabumbu ama soka ama anga za soka kinaendelea kitu gani. Sasa ili usiwe unapitwa na hizo taarifa, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Na bila kupoteza muda bwana, leo tuko pale kwa wekundu wa Msimbazi. Hawa mabwana rangi yao ni nyeupe na nyekundu. Sasa bwana, ni zamu ya kipa mpya wa Simba. Sasa ni zamu ya kipa mpya wa Simba. Nisikilize kwa makini ni kwa nini nimesema ni zamu ya kipa mpya wa Simba, na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Habari kamili bwana ni kwamba wakati Ali Salim ameanza kupata nafasi ya kuaminika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, ajiandae kwa ajili ya ushindani kutoka kwa Ayubu Lakred ambaye ataanza kupata nafasi baada ya kuondoka rasmi kwa Peter Banda. Ndani ya msimu huu bwana Salim amedaka mechi 4 za mashindano na moja ya kirafiki. Hiyo ilitokana na kipa namba 1 Aishi Manula kuuguza majeraha kwa muda mrefu. Mechi 5 alizodaka Salim msimu huu ni ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos ambapo walishinda kwa magoli 2-0. Mechi za ngao ya jamii dhidi ya Singida Fountain Gate waliotoka suluhu ndani ya dakika 90 na kuwatoa kwa mikwaju ya penalty ambapo Simba ilifunga magoli 4 na Singida Fountain Gate walipata magoli 2. Lakini mechi nyingine ni dhidi ya Young Africans ambapo pia walitoka suluhu na kuwatoa kwa mikwaju ya penalty ambapo Simba iliweza kufunga magoli 3 huku Yanga ikiambulia goli 1, hatimaye Simba kuweza kuchukua ile ngao ya jamii. Lakini mechi za ligi mbili alianza na Mtibwa Sugar ambapo Simba pia ilifunga magoli 4-2 na ameiongoza Simba dhidi ya Dodoma Jiji wakiibuka na ushindi pia wa magoli 2-0. Sasa Lakred bwana ameingia kwenye kikosi cha Simba Sports cha msimu huu baada ya viongozi wa timu hiyo kumalizana na winga Banda aliyepewa mkono wa kwaheri kutokana na kushindwa kuendana na kasi ya timu hiyo, pia kumpa nafasi Mwarabu huyo. Banda bwana anaondoka Simba baada ya kuitumikia misimu miwili tangu aingie mwaka 2021, 2023, yani hadi mwaka huu 2023, kitendo kinachompa kipa huyo nafasi kwani idadi ya wageni ilizidi. Hivyo rasmi ataanza kucheza. Simba Sports ina makipa watano huku namba 1 akiwa ni Aishi Manula anayeuguza majeraha kwa sasa. Hivyo Lakred akionyesha uwezo mambo yanaweza yakabadilika. Makipa wengine waliopo ni aliyepandishwa kutoka kikosi B Ahmed Feluz na Hussein Abeli aliyesajiliwa kutoka KMC akiwa hajacheza. Jambo ambalo wataalamu wa soka wanaona eneo hilo kama litatumika ipasavyo watakuwa na akiba nzuri ya baadaye. Lakini aliyekuwa kocha wa makipa wa Young Africans Manyika Peter alisema Simba kuwepo kwa Abel, Salum na Feruz kunaweza kukawa na manufaa makubwa kwa taifa kama watawavumilia. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho ameweza kukisema, na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba kama huyo kipa mgeni ataonyesha ushindani mkubwa, ndiye atakayekuwa anawania namba na Manula akirejea michezoni.
huku waliobakia wakiendelea kuwapa nafasi ya kuwajengea kujiamini zaidi, alisema. Hoja yake ilikwenda sambamba na kocha wa makipa wa Mtibwa Sugar Patrick Mwangata, ambaye naye alisema, na nukuu alichokisema, anasema kwamba kwangu bado nampa namba 1 Manula, ingawa huyo mgeni akianza kucheza ndipo tutakapojua kiwango chake kipoje, ila hao wengine naona wanahitaji muda zaidi kwa timu ya aina ya Simba. Yes, hii ni habari ambayo kamera ya mwandishi tumeweza kukumulikia na kuweza kukufikishia hapo kiganjani mwako, ambapo inamhusu mtu mzima wa kuitwa Ayub Lakladi ambaye ni golikipa mpya wa Simba Sports, Mwarabu huyu ambaye bado kabisa hatujamuona maajabu yake akiwa golini, japo sasa hivi anaendelea kufanya mazoezi na wachezaji huko kambini. Sasa nafasi yake atakuja kucheza vizuri pale ambapo Peter Banda ameondoka na alikuwa akisubiriwa basi Peter Banda aweze kuondoka, hatimaye yeye aweze kuruhusiwa kuweza kucheza, kwa sababu wageni katika timu ya Simba Sports walikuwa ni wengi na walikuwa wamezidi. Sasa ili kuweza kufidia ile idadi ambayo inatakiwa, ilibidi aondolewe mmoja na mwingine aweze kuingia, ambapo aliweza kuangalia darubini imeweza kupiga kwa hapa na pale, ikamuona Peter Banda kama vile haendani na kasi ya wekundu wa Msimbazi, ikaona wawezane kupeana mkono wa kwaheri. Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini nikukumbushe tu kwa sababu unajua, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Lakini si kuzipata tu taarifa zetu, bali utakuwa wa kwanza kuweza kuhabarika na kupata zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Hakikisha unabonyeza hayo maneno ili tuweze kwenda sawa na wewe uweze kuhabarika kimichezo zaidi. Langu jina ni Alex Mavindi, ndio ambaye ninazitafuta taarifa hizi na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Asante na kwaheri.